Malizia Mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki duniani. Ndio mimi mzee baba. Nimekuja hapa kuwakilisha timu zote. Mashabiki wa Simba, wa Yanga, wa Azam, wa Namungo na kabisa. Tumecheza leo mpira mkubwa ambao tumesema inaitwa Pira Nasa, Pira Salendo lile pale. Ambao tumekuja mashabiki wa Yanga tumemwagia moyo mwanzo mwisho. Pira ile ambayo ilipatikana kule ambao tumecheza na Kabu Africa kwa Tunisia. Tumehamisha kidogo kwa sababu walileta pelelezi kama pale unaona juu wale wa Kabu Africa, si ndio? Baadaye kocha nikamuona kabisa huyu ni master. Baadaye akatoa viungo, akamweka Shua Boy, akamweka Idi Msonda, tukaona ni mikimbio ambao tofauti tofauti kwa sababu walikalili wachezaji. Tumesema msimu huu na tunaweka rekodi katika msimu huu. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie katika msimu huu. Bila Yanga kuwa imara, ili ligi kuu Tanzania bara isingekuwa hapa. Nyinyi mnafahamu, si ndivyo? Bila Yanga kuwa imara, mpaka leo wakoloni wangekuwa wanatawala katika nchi hii. Kwa mchango wa Yanga katika nchi hii ni kubwa mno. Mchango wa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara ni mkubwa mno. Tukianza kwa DC ya ligi tulipoitoa mpaka sasa hivi tumetoa mbali zaidi. Baada ya kumtoa Klabu Afrika ligi ya Tanzania bara kutoka nafasi ya 12 kaja nafasi ya 9. Baada ya kutoa takwimu ambao na historia, baada ya kufanya utafiti, walivyoiona Yanga ina vitu vingi zaidi katika ligi ya Tanzania, wakapandisha ligi mpaka nafasi ya 5. Wakaangalia Yanga ina MVP ngapi? 4. Duniani hamna. Sio, umeelewa? Wakasema hii ligi itakuwa ni bora zaidi. Umeelewa? Wakaangalia katika karne ya 21. Ligi gani ambayo ina unbeaten na 49? Wakaangalia kuta Tanzania. Nani ambaye amefanya? Ni Yanga. Sio, umeelewa? Wakaangalia ni timu gani ambayo muda wote ambayo amemtoa Mwarabu nyumbani kwake. Wakaikuta ni nani? Ni Yanga. Sio, umeelewa? Wakaangalia timu gani ambayo imefanya proper transformation, mabadiliko ya ukweli kabisa. Wakaikuta ni nani? Ni Yanga. Kwa haya mambo ambayo Yanga ameyafanya, tuna kila sababu wa Tanzania kushukuru. Kwa bila Yanga leo ligi kuu Tanzania bara isingekuwa hapa. Bila Yanga leo watu wasingepata burudani. Bila Yanga leo maana yake nchi isingetawalika. Kwa muda mwingine tuna kila sababu. Na nyinyi waandishi mtusaidie. Mtu yeyote ambaye atasema ligi kuu ni dhaifu, tafuta Israeli mtoa roho amtoe roho. Kwa sababu atakuwa anatuvunjia heshima. Serikali inawekeza ligi kuu Tanzania bara ili kuwa bora. Serikali inamweka waziri kusimamia hii michezo. Azam wanafanya kazi kubwa kuwekeza, kutangaza ligi kuu Tanzania bara, lakini wapuuzi wachache wenye ya kichwa wanakuambia ligi kuu Tanzania bara ni dhaifu. Kwa hawa wana kila sababu ya kuwashughulikia. Mtu yeyote akisema tunahama eti nchi kucheza ligi nyingine yoyote, kiongozi ambaye atasema huyo adhabu yake ni viboko hadharani, na mimi ni mwalimu nitasimamia hilo katika karne ya 21 nitasimamia, tutamchapa hadharani, kwa sababu au ukasema tu kama nchi nyingine, wakati nchi ambayo nimepata uhuru, nchi hii imesaidia nchi nyingi zote dada yangu kwa sababu kupata uhuru. Unasema uende kuna ligi nyingine, uende Kongo, uende Zambia, wewe una akili ni mwendawazimu. Kwa muda mwingine ni lazima tusimamie hivyo vitu. Upande wa pili, ndugu zetu, lazima tuambie ukweli. Wameenda kuna uchaguzi, walikuwa hawamtaki Mangungu, wamemrudisha tena. Tukishuhudia hapa mnausha mawe, mnatukana wachezaji, mnapiga makocha mawe wa timu yenu. Tunawashughulikia kweli kweli. Kwa sababu gani? Mmepata nafasi mkafanya uchaguzi, mkachagua viongozi wazuri, mmeleta wabovu. Tutachukua ligi kuu Tanzania bara miaka 10 mfululizo wakifanya upuuzi ambao wanafanya tena kuchagua viongozi wa ovyo. Wakifanya usajili wa ovyo ovyo, wakileta akina Sawadogo sijui akina Bareki, tutachukua ligi kuu mpaka tuchoke wenyewe. Labda tukichoka tuseme haya Azam na nyinyi chukue. Kwa sababu gani? Kwa sababu Azam nao at least wanafanya usajili mzuri kama Yanga. Hapo vipi?
Kwani Sawadogo kiwango chake ni kidogo kwamba unasema mtachukua ubingwa kila mwaka?
Sawadogo so mimi majina yanasadifu, si ndio? Mimi naitwa ni mwalimu, si ndio? Ukiona kabisa unajua ni mwalimu.
Mwalimu.
Ukisema ni Sawadogo maana yake ni kitu kidogo Kwa maana yake uwezo wake na jina lake inasadifu.
kidogo.
Sio mimi kakaa miaka miwili Moi Muhimbili. Leo unamleta pale, ananyimwa namba leo na Kanuti. Umeelewa? Ananyimwa namba na Mzamiru, si ndio? Mchezaji wa ndani. Huyo ndo mchezaji ambao wamevunja rekodi, wamesema tunaleta mchezaji mkubwa anatoka Gina. Brother, Burkina Faso anatoka mmoja tu mwamba, Aziz Ki Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia adhabu. Peke yake kathibitisha pale. Kwa leo Chama kimuona Aziz Ki ndio pata jua, kumbe ndo maana duniani namba 10 wanavaa wachache, wanavaa Neymar, ulisema leo wanavaa Messi, umeelewa? Wanavaa Aziz Ki. Uvae huwezi kuvaa jezi namba 10 ukawa mchezaji wa ovyo. Ukivaa namba 17, namba 30 huko, lazima utakuwa ovyo. Namba 10 duniani wanaheshimika. Neymar namba 10 akiwa Brazil, Messi namba 10 akiwa wapi? Akiwa Argentina. Mbappe namba 10 akiwa Faransa, Aziz Ki Messi mweusi namba 10 akiwa Young African. Huo ndio ukubwa wa Yanga na timu zingine. Hiyo ndio Aziz Ki ambaye amesababisha Yanga kupata karibia milioni 600. Leo Yanga ampata bilioni 1.5 kwa sababu Aziz Ki. Mashindano ya kimataifa ambayo aliamua mechi ni Aziz Ki. Yaani bilioni 1.5 ambayo Yanga ameipata ni mchango mkubwa wa Aziz Ki, si ndio? Chama amesaidia nini? Kushika nafasi ya pili.
Ladha, mwisho wa msimu tutawauliza. Hatakuuliza una assist ngapi. Mwisho wa msimu nitakuuliza una pointi ngapi. Mwisho wa msimu nitakuuliza striker wako na magoli mangapi. Mwisho wa msimu nitakuuliza umechukua vikombe vingapi. Ngao ya jamii mwanaume kashaika kwa pani. Ligi kuu tushaika kwa pani. FA tushaika kwa pani. Tunapambana kombe la shiriki. Kombe hilo ambalo ndio kombe kubwa kuliko kombe lolote barani Afrika. Kombe ambalo ni historia kuliko kombe lote. Lianza kombe la shirikisho la washindi, baadaye ikaja mabingwa Afrika. Si umeelewa? Kwa kombe kubwa ni kombe la shirikisho ambao ndio timu katika hizi ya Tanzania imecheza mechi nyingi katika kombe la shirikisho. Hatua 16 bora ni Yanga. Amecheza mara tatu, Madunduka amecheza mara hii. Timu ambayo imecheza makombe mengi ya klabu bingwa hatua 16 bora ni Yanga. Amecheza mara 9, Mtani amecheza mara 3. Si umeelewa? Kwa sisi ndo tuna mchango mkubwa kuliko timu yoyo. Timu ambayo imechukua makombe mengi katika hizi ya Tanzania ni Young Africa. Wana makombe 80, Madunduka na makombe 55. Timu ambayo imefunga timu zote katika hizi ya Tanzania zote, hamna ambaye ananonea, ni Yanga. Kafunga timu zote ambayo amemzidi. Hao Namungo yuko ni mechi ya 7. Ndio tumefunga mechi mbili amepata sare ta. Hao ndio tumefunga mara chache kuliko timu yoyo. Lakini timu ambayo tumefunga mara nyingi kuliko kuumbwa timu zote duniani ni Madunduka. Tumewapiga mara 55, wao wameshinda mara 34. Nani mkubwa?
Ninyi
So mimi sema Yanga, nani mkubwa?
Yanga.
Kudadadeki.
Mwalimu, tumeweza kuona magoli yote mawili, goli la kwanza la Dickson Job na goli la pili la Stefan Aziz Ki. Tujaribu kuyachambua kidogo, unahisi magoli yale ni uimara wa wale wachezaji ama udhaifu wa wale wapinzani, kwa maana kwamba ni Namungo?
Kwanza nataka ujiulize, kwani Namungo ndo mara ya kwanza kufungwa na Yanga? Sio mara ya kwanza, si ndivyo? Mechi ambayo tulikutana nayo raundi ya kwanza tukapiga goli 2 na leo ni goli 2, si ndivyo? Tumewafunga tena, tumewafunga katika aina tofauti. Nyinyi mkoandishi mnasema eti Yanga apigi vichwa. Dickson Job kapiga kichwa, si ndivyo? Dickson Job ndio kiboko wa mabisho katika hizi ya Tanzania. Kama abisha kamuulize Boko. Boko akicheza na Job, Job si mfupi. Boko aende 1. Yaani hakuna beki ambaye msimu huu. Na nyinyi waandishi mtusaidie. Mfanye takwimu yani za kitaalamu. Beki gani bora katika hizi ya Tanzania? Utakuta msimu huu ligi kiisha atakuwa Dickson Job. Nazungumza leo hapa atakuwa Dickson Job. Msimu uliopita beki ambaye stahili kwa beki bora ligi kuu Tanzania bara alikuwa anatakiwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kacheza mechi nyingi kuliko beki yoyote. Timu yake ichukua ngao ya jamii, ichukua ligi kuu, ichukua FA. Alikuwa na kadi ya njano hii mpaka msimu unaisha. Mwingine yule nani Mkojani alikuwa na kadi nyekundu, timu yake haichukua chochote, alikuwa anacheza milafu, alipiga bonge la bichwa hapa Kosino kama nakumbuka hapa. Si nakumbuka? Lakini akababa mchezaji bora. Hatutaki kubalance msimu huu. Kipa bora ligi kuu Tanzania bara, kipa bora barani Afrika, kipa bora Afrika Mashariki ni Diarra. Kwa mujibu wa clean sheet. Tongea amekuja ndo ameonyesha maudhaifu wa magolikipa wangi. Ukiniambia leo mjadala wa Diarra na Manula umekufa kifo cha mende. Umejulikana nani kipa bora na nani nishati. Uongo kweli? Kati ya Diarra na Manula nani ana clean sheet nyingi? Diarra, si ndio? Kati ya Diarra na Manula timu yake inaongoza ligi. Kati ya Diarra na Manula nani kafungwa magoli mengi? Diarra. Manula brother, zungumza ukweli, kafungwa Manu. Usimwone aibu kama Mtanzania mwenzako. Yaani zungumza katika reality. Tunaweka isibati. Kwa nini waandishi msaidie? Kwa kipa bora ni nani? Diarra. Beki bora ni nani? Dickson Job. Mfungaji bora nani? Mayele, si ndio? Na mchezaji bora MVP ni nani? Anaitwa nani? Messi Mweusi, Aziz Ki.
Lakini wao kule wana mtu ambaye anaongoza kwa assist 14 akifunga magoli 3.
Blaza, unataka ujue kitu kimoja. Mwisho wa msimu tunakuuliza au una assist ngapi? Hakuna iko kitu. Tutakuuliza mwisho wa msimu una magoli mangapi? Mwisho wa msimu umesaidia timu yako kuchukua ubingwa. Yaani ushike nafasi ya tatu, sio ya tano, ya pili. Eti uwe ndio uwe MVP. Huo ni uendawazimu brother. Hizo assist saidia timu yako ichukue kombe. Assist inasaidia nini kwa timu yako nafasi ya tatu, nafasi ya nne? Ni sasa ndio unaenda kuna mechi, unatoa assist tatu, timu yako inapiga goli tano. Inasaidia nini hiyo? Mwisho wa msimu tukuulize golikipa, wewe beki yako umesaidia nini? Golikipa mwana anafungwa kwa nini sio beki bora? Usema unaelewa? Mwisho wa msimu nakuuliza striker yako na magoli mangapi? Hata kuuliza assist brother. Mwisho wa msimu takuuliza umechangiaje timu yako kuchukua ubingwa? Nyinyi ndio mweke mjadala katika namna hiyo. Msipende kupotesha umma ukasema sio assist ngapi. Inasaidia nini assist timu haiongozi ligi? Timu Mapinduzi haina, Ngao Jamii haina, ligi kuu haina. Kule kabingwa nyewe bila sisi Yanga nyota yetu kutembelea wao wangefika kabingwa. Bila sisi wasingeenda kule kwa sababu sio bingwa Ngao Jamii, sio bingwa ligi kuu, sio bingwa FA. Tukawabeba wakaenda kule kuna bingwa bila sisi. Na leo sasa wanaita nyodo nyodo. Na sisi tumesema msimu huu tunaandikia kafu. Kabingwa aende mwanaume mmoja tu ligi kuu Tanzania bara. Mshindi wa pili kwa sisi tutaamua kaandika baloni nani.
Twende na maji maji au twende na